Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo, kuelekea katika mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya timu ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini dhidi ya timu ya Young African, timu inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini, yani Premier Soccer League, ikiwa iko nafasi ya pili kutoka mwisho, inaenda kucheza na timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania ambayo tayari ishatangazwa kwa bingwa mpya kwa msimu 2022-2023. Ni nusu fainali ya pili mara baada ya kushuhudia nusu fainali ya kwanza, huku timu ya Yanga ikiwa ilishinda ushindi wa mabao 2-0. Tunatarajia leo kuona mambo makubwa katika mchezo unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 12 jioni kwa majira ya Afrika Kusini, ambazo ni sawa na saa 1 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Moja kwa moja nitaomba nikujuze taarifa hii ambazo zinashtusha kuhusiana na mashushu wa CAF kuvamia hoteli ya Yanga. Taarifa na kichwa cha habari kinasema hivyo, na chanzo changu ni Van for Sports Instagram. Mashushu wa CAF wavamia hoteli ya Yanga. Wakati wachezaji wa Yanga wakimaliza kula chakula cha mchana katika hoteli waliofikia hapa Rustenburg, Afrika ya Kusini, na viongozi wengine wakiendelea na shughuli za kitimu, ghafla waliingia maafisa wa shirikisho la soka barani Afrika ambao hawakutoa taarifa kabla. Viongozi hao walikuwa watatu, mmoja akiwa amevalia fulana yenye nembo ya CAF na wengine nguo za kawaida, na kuingia moja kwa moja hotelini. Walipoingia mlangoni, walikutana na meneja wa Yanga Walter Harrison na ofisa wa ulinzi wa timu hiyo maarufu kama Penta na kuanza kuzungumza. Mazungumzo ya viongozi hao wa CAF na wale wa Yanga yalidumu kwa zaidi ya dakika 10 kisha wakaondoka. Inaelezwa viongozi hao walifika kambini hapo kuangalia usalama wa timu na kutoa baadhi ya maelekezo kuhusu mambo yanayohusu mchezo wa Marumo Gallants na Yanga. Ikumbukwe leo saa 1 kamili usiku kwa majira ya Tanzania na saa 12 jioni za hapa Afrika ya Kusini, Marumo wataikaribisha Yanga uwanjani kwenye mchezo wa pili nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga inahitaji ushindi au sare ya aina yoyote kwenye mechi hiyo ili kutinga fainali, kwani ilishinda mabao 2-0 nyumbani Tanzania kwenye uwanja wa Mkapa katika duru ya kwanza. Hizo ndo taarifa ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii kuelekea katika mchezo muhimu sana kwa Tanzania, mchezo mkubwa kwa mashabiki wa Yanga, mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Usisahau msimu huu kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika, ikiwa mchezo wa fainali utakuwa na hatua ya nyumbani na ugenini. Yanga akitinga katika hatua ya fainali, basi mchezo wa kwanza ataanzia nyumbani na mchezo wa pili kumalizia fainali atakwenda away. Chochote kinawezekana katika football, dakika 90 zitazungumza zaidi.